Safari yangu kwenye capital market ilianzia IFM wakati nipo chuo nikiwa nasoma Bachelor of Science in Economics and Finance. Haikuishia tu darasani, nilijaribu pia kujitosa kwenye mashindano mbalimbali yaliyokuwa yakihusu capital market. Shindano la kwanza ni Dar es Salaam Stock Exchange ambapo tuliunda ni kitu kama kampuni ikiwa inaitwa Wall Street Capital na tukaibuka wa kwanza tukiwa watu wanne, lakini pia shindano la CMSA ambao lilihusisha wanafunzi wa vyuo vyote vya Tanzania, walikuwa walioshiriki ni wanafunzi 28,393 na kuchaguliwa wanafunzi 89 tu ambao walikuwa ni top performance. Hayo yote ndio yaliyokamilisha safari yangu, ukichukua darasani wakati nasoma mambo portfolio management, mambo ya finance, mambo ya economics, ukijumlisha hiyo yote ikanipelekea mpaka kufanya kazi Global Alpha Capital ambapo wanajihusisha na brokerage activities, ni fund manager, ni investment advisor, lakini pia ni washauri wa uwekezaji, investment advisor. Kwa hiyo kutumia knowledge ya darasani na natumia nadharia nilizozisoma kufanya mambo kwa usahihi. Na niligain knowledge ya kuwa na discipline, risk management, portfolio management, hiyo yote ikawa na msukumo mkubwa wa kufanya uwekezaji kwa kutumia data halisia. Unajua masuala ya uwekezaji mara nyingi watu wengi tunasikia wakiwa wanashauriana, lakini kuna vitu vingi ambavyo vinafanyika. Tunaanza na economic overview, tunakuja kwenye sector analysis, tunakuja kwenye industrial analysis, alafu tunakuja kwenye kampuni husika. Kwenye kampuni husika tunafanya valuation. Baada ya kufanya valuation, tunaangalia management, tunafanya Porter's. Kwa hiyo tunafanya vitu vingi mpaka kusema tukawekeza kwenye kampuni. Kwa hiyo tunatumia data halisia.